Tumewasha. Refresh.
RAYVVANY is on Refresh, and of course tumeona harakati zake za muziki kupitia mitandao ya kijamii on Instagram especially, na tumeona zile tour za nchini Marekani, collaborations na msanii from Angola, but also kwenye moja kati ya shows za Marekani alizofanikiwa kujaza ukumbi. Well, RAYVVANY speaks more about it on Refresh.
Mtu akishakuwa tayari kwa Marekani afa akataka show hapo hapo inakuwa complicated kidogo. Kwa hiyo ikabidi niseme hapana, ngoja nirudi kwanza Tanzania afu nijipange, kwa sababu huwezi kufanya kitu cha juu kwa juu. Tunataka time ya promotion, time ya nini. Lakini pia nilipata show nyingine Houston ambayo nilikuwa nimeenda, ilikuwa ni so tour obviously. Ilikuwa ni kama ilikuwa ni show moja tu ambayo ilikuwa ni ya Memorial Weekend ambayo ilikuwa inafanyika Iver Center. Ukumbi ambao wana perform akina Lil Wayne, washa perform akina wasanii wakubwa wa Marekani wengi washafanya pale. Lakini nashukuru Mungu pia mwenyewe nilifanya pale na watu walitokea, walionyesha love. Ilikuwa nzuri sana.
But also recently tumeona on YouTube music video ya Siri by RAYVVANY featuring Nikki wa Pili imeondolewa kwenye mtandao huo wa YouTube. And if you recall, issue kama hii hapa ishawahi kumtokea msanii kutoka Afrika Kusini, namzungumzia AKA. Now on Refresh leo hii hapa tuna majibu yote kutoka kwa RAYVVANY kuhusu video ya Siri kutolewa YouTube.
Niliongea na wataalamu ambao wanadili na akaunti zangu. Wakaniambia wameangalia, lakini ile video imelokiwa. Imelokiwa na YouTube wenyewe. So na mara nyingi ikilokiwa na YouTube wenyewe inakuwa kama ni tag za watu ambazo watu wametag, au kuna watu tu ambao labda wenyewe wako unajua siku zote kwenye mafanikio hapa kosagi wenyewe wanasema fitina na nini, unajua. Yeah. So ni vitu ambavyo vimetokea vya kimitandao. Wataalamu wangu wa akaunti zangu wako wanahangaikia hilo swala ili video iweze kurudishwa, lakini imefungiwa na wameilock YouTube wenyewe. So tuko tunawasiliana na YouTube direct.
Lakini pia few days ago on Instagram, RAYVVANY alipost picha yake pamoja na baby mama wake with the caption iliyoandika "Ndoa soon, can't wait." Alafu after some time akafuta ile caption na kuacha emoji ya ua. Na RAYVVANY, inabidi utueleze hii ndoa ulioizungumzia ni lini ina happen, lakini pia kwa nini ulifuta hiyo caption.
Ndoa sio muda mrefu, sio muda mrefu. Kama ambavyo nilipost, basi watu wasubiri hivyo hivyo tu kwamba siku ikifika mwaliko na nini ukianza. Lakini mipango yangu sitaki mwaka huu upite kabla sijaoa. Ukiliposti swala kwa sababu likiwa swala zuri watu wanaliharakisha sana, wasio wakanitia mizuka nikaoa kesho yake tu. Yo, so iko ndani ya mipango yangu. Niliweka ua kwa sababu niliona comments zinazidi kuwa nyingi, kwa sababu kila mtu akija anakuta caption ile ya ndoa, kwa kila mtu anakuwa na comment chake na comment chake. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma comment. Kwanza kushangaa watu waka ni motivate nioe hata kesho, ikawa nje ya mipango yangu. Yeah, so nikaiacha kwamba endelee kuwa kwenye ndani ya mipango yangu, time ikifika watu wataona na wataalikwa pia na watakula mpunga pia.
Refresh.
Kwa stori zaidi za entertainment na exclusive interviews, don't miss Refresh on Wasafi TV saa 12 na nusu jioni Jumatatu mpaka Ijumaa.